Watu wengi nimegundua sasa wamenunua maeneo katika mitaa fulani, mwenyekiti mmoja amegonga muhuri kuruhusu mauziano ya eneo hilo hilo, akaja mwingine akagonga muhuri na sehemu nyingine amegonga muhuri. Mwenyekiti mmoja amegonga eneo moja kwa mauziano ya watu watatu. Na nataka kuambia wenyeviti wa mitaa, kwenye sheria mihuri yenu haikusajiliwa wala haikuandikwa itumike katika mauziano ya ardhi. Hapana. Wengine baadhi ya wenyeviti wa mitaa mmeanza kutengeneza na hati. Nimezikuta baadhi ya hati zinasema hati za ardhi za mtaa fulani. Nyinyi hamna ruhusa ya kutengeneza hati za mitaa za ardhi. Kwa sheria za ardhi namba 5 ya vijiji na ile ya jumla namba 4 ya mwaka 99, nyinyi wenyeviti wa mitaa na viongozi wa mitaa hamkupewa jukumu la kugawa ardhi. Ardhi za mijini zinasimamiwa na manispaa na halmashauri za miji, sio na mitaa. Hapana. Kwa hiyo haiwezi kutokea hata mara moja mwenyekiti wa mtaa na mtaa wakawa wanauzauza ardhi, sio kazi yao. Kwa hiyo mtu yoyote atakayenunua ardhi eti nimenunua mtaani, bomu. Mtu yoyote aliyopo katika mji wowote wa Tanzania hii kwenye ardhi ya jumla, halafu useme umenunua eneo eti una muhuri wa mwenyekiti wa mtaa, umenunua bomu. Kwa sababu mihuri hiyo haina fursa na haina haki kisheria ya kuuza ardhi. Mihuri hiyo ya wenyeviti na serikali za mitaa haiko kwenye sheria ya ardhi, wala hawaruhusiwi kuuza ardhi. Kwa hiyo hii inatoa caution. Watu wengi wamekuwa wanakuja kuniona mimi kwa mihuri ya namna hiyo. Nataka kuwaambia tena, msinunue ardhi wala msifikiri kwamba mihuri ya mtaani huko maana yake umepata ardhi, umepata bomu. Tafadhali, kila unaponunua shamba, unanunua kiwanja mjini ambacho hakijapimwa, hakijapangwa, kaulize kwanza manispaa. Unaweza kuwa unanunua shamba, kumbe hapo ambapo unanunua watu wa manispaa wamepanga kama ni eneo la kuzikia. Wewe hujui, kwa sababu wanaosimamia master plan ni manispaa na ni madiwani. Kwa hiyo kabla hujanunua ardhi mijini, tafadhali kila mwananchi nenda wilayani kwa viongozi wa manispaa na watendaji wa manispaa, na nashukuru sasa wamenyooka vizuri, wa kushauri kwamba eneo hilo unaweza kununua, eneo hilo unaweza ukanunua, lakini limepangwa la biashara. Eneo hilo unaweza kununua, limepangwa la makazi. Eneo hilo hapo walipokuuzia limepangwa barabara. Kwa hiyo hii nunua nunua ya kienyeji na mihuri ya kutumia mtaani mnapigwa sana, na ndio nyinyi mara nyingi mnakuja kwangu mnalia, mnalizwa wenyewe. Kwa hiyo mimi sitaki mlizwe, kwa sababu mkilizwa hatutakuwa na huruma, mtakuwa mmejitakia wenyewe. Na nyinyi wenzangu wenye vitu wa mitaa, washaurini vizuri wananchi wenu, mauziano ya ardhi wasiwaingize nyinyi, kwa sababu mtakwenda mahakamani mkiuza ardhi kwa mihuri yenu kwa watu wawili watatu.